Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya
Na nguo nyekundu, hajulikani ni wa nchi gani shehe. Alafu unakuja kunambia huyo Ahmed Ally anakwambia eti timu ambayo inaweza kuunganisha makocha waungane. Sasa mbona Robert alikuwa chini, wale makocha wengine walikuwa juu kule? Mbona hajaenda kukaa nao kule? Yule Robert atabaki kwa Robert na Arsene Wenger atabaki kwa mtu mwenye ana jina jepesi kama mgogo.
Unamwambiaje sasa Ahmed Ally?
Ahmed Ally naweza nikasema kwamba siku ya Jumanne wanaenda na mgudu ya mbali, kwa hiyo sisi tukao tunamwambia karibu nyumbani ulipopazoea. Yule ni wa hapa hapa, yupo kama mbio za Mwenge. Da Tanga, Tanga da. Tanga Dar es Salaam, Tanga Mbeya, Mbeya Iringa, yani yuko hapa hapa. Biashara ishaisha shehe. Kelele zimeshaisha shehe. Jana yenyewe ukiangalia mashabiki wa watoto wa Mode, hakuna hata mmoja aliweza kuongea kwenye mic, wote walikuwa wanaziona za moto kwa sababu walikuwa wanajua kabisa shughuli yetu ishaishia hapa hapa Dar es Salaam shehe. Na wao kama ikiwezekana hata kwenye marejeo kwenye mechi hiyo wagairi wasiende, waendelee tu na ligi hapa hapa. Biashara ishaisha ile shehe. Nimwambie Ahmed Ally kama porojo kasha, na yule atakuja kumpasua kifua siku moja yule. Kwa sababu anatumia nguvu kubwa sana kuhamasisha wale mashabiki. Alafu anakuja kuwadanganya, anakuja kudanganya umma. Juzi nimeingia katika akaunti yao anakuambia uwanja full house.
Wewe kuona jana?
Mama mama mama, saa 9 mimi nilikuwa kibanda umiza. Uwanja mweupe kule juu, uwanja mweupe. Na wale Azamu wale wao wanamulika kila sehemu. Ingawa walikuwa wanaficha ficha, lakini kule juu uwanja ulikuwa mweupe. Sasa ulivyokuwa unasema kwamba uzunguko full house, sijui pale VIPB si full house, sijui uongo mtupu.
Kwa uwanja ukujaa?
Mama mama, wana uwezo wa kujaza uwanja bana, wanaweza kujaza uwanja ule. Anayeweza kujaza ni Yanga tu. Kuna kujaza aina mbili, kuna kujaza kiraia, yani watu waenda kajaze, ama kinoti. Kwenye wiki ya wananchi unaona uwanja ukujaa, lakini pesa tuliopiga pale ni pira winome. Lakini wao kaja kujaza uwanja, ukiangalia wale mashabiki wamejaa, kwenye pesa wamepiga kidogo.
Yeye anasema mnaweka viingilio vya kausha damu.
Sio tunaweka kiingilio cha kausha damu. Ukamwangalia Pacome kwa shilingi 5,000 7,000, ukamwangalia Aziz Ki kwa 5,000 7,000, why?
Kwa hiyo ina maana kama uchumi wako mwananchi hauruhusu hutoweza kumuona Pacome.
Wale nimekwambia hivi, kwanza ukiwa huna kadi ya mwanachama, ukiwa unamwangalia Pacome, yani unamdhulumu haki kusema kweli. Kwanza lazima uwe na kadi ya wanachama kama yangu. Alafu inatakiwa kiingilio kwanza sasa hivi niwaambie viongozi wa Yanga waongeze dau kuanzia 20,000 kwenda kumuona Pacome. Lakini hivi utoe 20,000 ukamwangalia Kibu Denis kweli?
Kwa kumalizia, unawaambia nini wa mashabiki wa Simba?
Watoto wa Mudi naweza nikasema kwamba ni wapa hapa. Biashara imeshaisha, wa hapa hapa. Simuoni Eji, simuoni yule mwenye kofia ndefu yule nani yule anamuita sijui yule mwenye kofia ndefu kama pasi milioni simuoni, yule mwenye tumbo kubwa kubwa yule sijui kama fuko la nani yule mzalamu yule simuoni jana.
Zaramu. Basi milioni.
Yani jana wamepoteana vipaza na viona vya moto. Na wakati
Kisugu jamsikia.
Kisugu mimi nilichokuwa namuona sana sana alikuwa anamnanga Manara tu. Hiyo ndio ilikuwa imebakia kazi yake. Lakini kwenye kupiga promo waende mashabiki alikuwa anajua kabisa hata kipiga promo ataumiza koromeo, lakini mashabiki hawataitikia. Na ni kweli uwanja hujajaa ule. Alafu anakuja kwa haya. Sasa kale ka uwanja kule juu bado kalikuwa keupe. Waambieni wataje hiyo hela waliovuna. Hamna kitu. Kwa sababu wanajua akitaja hela, yani kipindi kile cha ile zindiko lao naweza kasema kwamba inaweza kuwa unafuu kuliko jana, kwa sababu wale mashabiki sometime wanasemaga kwamba hata mpita njia aende bure, unaona, ili mradi tu kaonekane kama uwanja umependeza. Kwa hiyo niwaambie watoto wa Mudi, kelele zimeshakwisha. Kwa hiyo zile kelele zilizokuwa wanatupigia kelele wanasema Yanga tangele mechi ya EF tulivyofungwa tumepoteana, tuwaambie tumesharudi tena. Na wale tulikuwa tunawaangalia wanapigaje pigaje kelele. Alafu nilichokigundua watoto wa Mudi, angalia timu ambayo mpaka sasa hivi hata ikishinda ina fulani watoto wa Mudi. Ila sasa ikifungwa Yanga wanakuwa na furaha. Mmekigundua hiko? Watoto wa Mudi akishinda sasa hivi hawana furaha. Ila Yanga ikifungwa wana furaha. Kwa hiyo tuwaambie zile kelele walizokuwa wanapiga kelele, tunasema sasa tumezi cool down. Kwa hiyo biashara imeshaisha. Kwa hiyo tuseme wa hapa hapa watusubirize wanaume tunavyoendelea kukwea pipa.
Umemsikia kwanza Fei Toto?
Fei Toto.
Anasema ni muda wa kulipa kisasi, muda wa kurejesha heshima yake.
Nasema Fei Toto huyu siku ya Jumatatu ni kwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya. Azamu ana mambo mawili tu pale, aidha ubebe delu kauze juisi ama uchukue spanu ukafunge badishi. Hao ndo Azamu, ndo kazi yao hiyo. Lakini mwenye mpira wake duniani ni Yanga. Amuulize Faridi Musa, nani huyo, nani huyo, nani? Faridi Musa huyo nani kwa Azamu? Kilichomkimbiza kitu gani mpaka kaja Yanga?
Anakuja Mudathir Yahya kilimkimbiza Azamu kuja Yanga kitu gani? Anakuja Sure Boy kilichomkimbiza Azamu kuja Yanga. Wewe unafikia wana akili wale? Feitoto juzi nimemsikia. Anasema kwamba mechi ya tarehe 23 baina ya wanunuzi wa juisi ambao ni sisi na wafanyabiashara wa juisi akiwa wafunga madishi. Anakuambia asipofunga mechi hiyo, anakuambia anajiuzuru na anaanza kujiuzuru kwa sasa hivi. Tunakwenda tunamkanda mapema tu yule. Tena uzuri wametutoa vichakani kule. Kule Azam kule. Kule machama. Wametutoa wametuleta Benjamin Mkapa. Biashara ishaisha shehe.
Boli inatembea.
Tunakwenda tunamchinja mapema tu ule uwanja machinjio kaka. Na uwanja ule kafu wameufukua wametoa mafuvu juzi kati hapa kwenye mechi ya juzi juzi walikuwa
Bwana, ni mafuvu gani ulisema?
moja aliona fuvu pale.
Mafuvu ya vyura au mafuvu ya watu?
Lile fuvu la mtu, watoto wa Mudi wale wakwambia wale wa Kinyemba kwa uwanja ule msafi. Na ndio maana hata wale mabwana wale wakawa wamekuja wamejizatiti, wamekuja mpaka na mapipa ya maji na vyakula vya kila aina. Kwa hiyo ndio maana ngoma ikawa sare sare, lakini na faida kwao. Kwa hiyo sasa lile fuvu washalitoa uwanja ule msafi. Kwa hiyo Azamu tunakwenda tunamkanda mapema tu. Alafu mechi ya Azamu dhidi ya watoto wa Mudi, watoto wa Mudi na Azamu ni shamba la Bwana Eli, mbuza bwana pipa na mfuniko. Kwa hiyo ndio maana mechi yetu sisi na Wambwana inakuwaga ngumu kwa sababu unapocheza na Azamu, leo unacheza na watoto wa Mudi. Kwa hiyo tukimdonda Azamu sasa tumempiga ndio tena wanaongozana vizuri.
Simba anahusikaje kwenye mechi za Azam?
Watoto wa Mudi, mwanachama wa mmiliki wa timu ya Azamu ni mwanachama tena kadi namba 1 ya watoto wa Mudi. Yaani hiyo utake usitake. Na mwanachama watoto wa Mudi na ndo mlezi wa watoto hawa wa Azamu hawa. Hawa ni shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Kwa hiyo sisi tukimkanda Azamu, sasa tumemkanda mtoto wa Mudi. Tukimkanda mtoto wa Mudi, sasa tumemkanda Azamu. Kwa hiyo siku ya Jumatatu tunakwenda tunapiga paka mpaka alomfuga. Hakika Azamu kaingia mtumbo wa vibwengo. Na sio Feitoto tu, watu tena Bangala. Maana Bangala naye katoka huko.
Bangala si majeruhi?
Yule anakimbia moto wa Yanga. Kama kwani kilichomtoa Yanga mbona alikuwa mzima? Sasa kilichomfanya kila mechi za Yanga anaonekana majeruhi kitu gani?
Mmemloga wananchi.
Nani kamloga? Naweza nikasema hivi ndugu yangu, ulikuwa chuo ukarudi darasa la pili, una akili wewe? Kwa lazima akili zako zirudi darasa la kwanza. Hivi utoke chuo uende darasa, urudi darasa la kwanza, utakuwa una akili wewe? Sasa Yanga ni chuo, Azamu ni sasa na darasa la kwanza. Sasa wapi na wapi shehe? Ndio maana yule mpira umeshaisha. Hata Feitoto mwenyewe anatupigia kelele, anakuambia kilichomkuta Kitayosa kitamkuta Yanga. Sasa Kitayosa kwanza wameingia mle uwanjani wakiwa wangapi? Hivi wachezaji 6 shehe kwa 11.
Tumalize na hii. Mashabiki wa Yanga inaonekana mna jeuri ya pesa. Afisa habari wa Yanga ameweza kupigwa faini na TFF, lakini mkajitokeza mkaweza kuchanga ndani ya muda mfupi mkaweza kumlipia faini. Hii inawapa jeuri au na ni mnaitafsiri nini kama mashabiki wa Yanga? Ni upendo au ni kuonyesha kwamba sisi Yanga tuna pesa kuliko hicho ambacho mmekihitaji?
Na Yanga sio kusema kwamba ukizungumzia Yanga unaizungumzia Tanzania shehe. Hakuna timu ambayo ina pesa nyingi kama Yanga na hakuna timu yenye tena sio mashabiki, wanachama. Yaani pale ambaye amechanga shabiki naweza nikasema kama wawili watatu, ila asilimia kubwa ni wanachama. Unajua mpaka mtu anaitwa mwanachama lazima unamiliki kadi na kadi hiyo lazima unailipia.
Wewe umechanga bei gani?
Na mimi nimemrushia 10,000. Kwa hiyo umesoma kwa Ally Kamwe 10,000 na yule nilikuwa naye tangia Rwanda.
Kwa 10,000 muamala umesoma kwa Ally Kamwe.
Na sio hiyo na hiyo yote kwa sababu unajua hawa mabwana hawataki tuwaseme vibaya marefari. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Sisi tunawaambiaga kila siku kama kuna refari yoyote awe anapenda Yanga ama watoto wa Mudi, sisi tunataka achezeshe mpira kama kazi inavyomtuma. Ila kama ni mpenzi wa timu hizi zote mbili, tunaomba aache urefari aje ashabikie mpira awe kama mimi. Ila kama utakuwa una mapenzi ya klabu alafu unafika pale una kanda timu ndogo unaikandamiza, unaitetea timu kubwa, why? Wewe hutufai katika. Na ndio maana unaona hata michuano hii mikubwa barani Afrika mikubwa kabisa hii, unaona hakuna hata refari wa Tanzania ambaye anayeitwa, kwa sababu hawa wote wanaonekana na mapenzi ya vilabu na sasa watoto wa Mudi. Kwa hiyo sasa Ally Kamwe hata akimlima tena milioni 1 ndogo, hata akimlima sasa milioni 10 natoa mimi peke yangu.
Ligi
Hey!
hata wakilima
Yaani sasa hivi hapa Yanga kubwa kaka. Na mashabiki tena wanachama sisi mpaka mtu anamiliki kadi. Wewe unafikiri jambo la mchezo mchezo? Kumiliki kadi mchezo? Hebu nitafutie watoto wa Mudi watano tu wenye kadi, hamna. Wote wapiga kelele, wala hata kadi wale. Kwa hiyo Ally Kamwe nimwambie kama aliongea kuhusu refari yule, na hisi refari huyu ni wale waliochezesha mchezo kwenye nusu finali dhidi ya watoto wa Mudi wa Singida, dhidi ya watoto wa Mudi pale Mkwakwani Tanga. Refari huyu ndo aliochezesha mchezo wa Singida Big Stars ya watoto wa Mudi. Ni magoli dhahiri, walipigwa block kwenye nusu finali. Walipigwa watoto wa Mudi block best one misery. Watu wanashangilia, refari yule akasema no goli. Unaona?
Lakini watoto wa Mudi akifunga vigoli kama vile vile tunaweza kukuta hata kitoto cha Mudi kimezidi, lakini wanakuambia goli. Hata juzi kwenye ligi kuu wamepigwa blockbuster one missile, wakasema offside. Lakini watoto wa Mudi hawa wakishinda goli kama lile lile wanaweza kama wamezidi ki offside zaidi, wanakuambia goli. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba kwa tusiseme jamani, kwa lazima tukemee, tunataka mpira wetu kama sasa hivi wanavyosema mpira wa Tanzania umekuwa, kwa ili ukue zaidi inatakiwa sasa tuwaseme marefari hawa. Sasa kama kweli kamsema refari yule, labda akamuonea, mbona amemtimua sasa? Tuulizane mimi na wewe.
Kumbe ametimuliwa.
Alalalala, wamemfukuza kazi sasa hivi. Wamemnyong'anya vyeo vyote vya ukoplo vya wanajeshi, sasa hivi amekuwa kuruti. Sasa hivi yupo tu mtaani. Lakini kile ni wanasema kini macho kile. Kwa hiyo lazima tuendelee kukemea ili soka letu likue. Kwa hiyo yupo sahihi na mimi rais wa yote Tanzania, kwa sababu nilikuwa mafichoni huko, sasa nimefichuka na mimi na mimi nitaendelea kuwapa zile tiba kwa mdomo, aka moto wa gesi, aka mzee wa hip hop.
Ally Kamwe alikuwa yupo sahihi.
Na mimi nasema refari yeyote ambaye ana mapenzi wanatoa Mudi marufuku kuchezesha mpira. Kama waamini waje achezeshe mechi zetu.
Mwenye mapenzi na Yanga.
Mama nyuma, sisi shehe tunasajili wa professional
Refari mwenye mapenzi na Yanga achezeshe asichezeshe?
acheze. Na ndio maana nimekwambia ukisikiliza kwa umakini wakati naanza kuongea, nimesema refari yoyote mwenye mapenzi ya watoto wa Mudi au Yanga, kama na mapenzi na Yanga au na mapenzi ya watoto wa Mudi, aache urefari achezeshe mpira, aje ashangilie kama sisi. Ila kama hana mapenzi ndo achezeshe mpira. Ila kama ana mapenzi na hivi vilabu, aache kuwa refari, awe shabiki kama mimi au mwanachama kama mimi. Tuachane na mambo ya kumbe alosajili kwa mabilioni ya pesa, aonekane kabisa huyu kasajili kweli, na yule aliokota wachezaji wa kuwaokota aonekane kabisa huyu wachezaji kawaokota, anavogongwa gongwe kweli kweli, agongwe kihaki. Kwa tunarudi mtaani tunapiga kila pande. Sasa hivi washapiga kila wamenyamaza sasa jana, wafu washatulia sasa. Sasa kama alitupa vikombe, sasa hivi tunawapa chai na wachagua wao wenyewe, chai ya moto ama ya vuguvugu. Hakika tunakwenda kwa na kwenye msimamo wa ligi tunaomba pige sefi za mwisho mwisho, maana kule juu kule nimeona kwa kuna Azam Cola na Mo Energy, wote wako juu kule wawili wale, mmoja kwa nafasi ya kwanza, mmoja ni kwa. Sasa siku ya Jumatatu tunakwenda na mlambalamba huyu mfunga madishi nakamata pale juu, kwa sababu huyu mtoto wa Mudi ananing'inia kwenye kamba kwa nikia nguo, kwa sababu nikimwangalia point alizokuwa nazo ananizidi pointi na mzidi mimi. Sasa nakwenda na mkanda huyu ndugu yake huyu, na kamata pale juu, tunalingana kwanza kipoint kimagoli, sasa niweze na mzidi kimagoli, na kamata tena pale juu, afu nakuwa nachungulia namna hii, afu naliangalia kwa kwenda kudundwa. Mechi itakayofuata tunakaa kama siku 4 na kwenda kukutana na watoto wetu, na wanasemaga sio watoto wetu wale, kwa sababu wana ngonya za kijani Singida Big Star. Na pointi 6 naingia mafichoni, nikija kufichuka.